Katika umri wake wa miaka 43, Sudan amesalia na miaka isiyozidi 7 kabla ya kuaga dunia.
Leta leseni nyingine.
Lakini kabla hajafa, jukumu alilonalo kwa sasa ni la kukiokoa kizazi cha vifaru weupe wa kaskazini ambao wamesalia wanne tu ulimwenguni, yeye akiwa ndiye mwanaume wa pekee.
The young male that was here died last October, dropped dead suddenly. So he is the last remaining male, the last remaining source of northern white sperm. So we've got to try and get some sperm from him.
Sudan aliletwa katika hifadhi hii ya Ol Pejeta mwaka 2009 pamoja na vifaru wawili wa kike na Suni aliyeaga dunia mwaka uliopita kutoka nchi ya Czechoslovakia, ndiposa waweze kujamiiana na kupata ndama katika mazingira yao ya kawaida.
You see, he can't mount a female with his legs. And it's not a normal thing for an animal to do is ejaculate when standing on his four legs. So you've got to overcome a fair few psychological problems.
Hii leo wataalam kutoka mataifa ya Czechoslovakia, Ujerumani, Uingereza, Afrika Kusini na madaktari kutoka humo nchini wamejitwika jukumu la kutoa mbegu za kiume kutoka kwa Sudan liwe liwalo. Mbegu ambazo zitatumiwa kuwatunga mimba vifaru wawili wa kike kwa namna maalum ambayo haijawahi kufanyika tena. Na kwa kuwa vifaru hao wa kike hawataweza kubeba mimba, italazimu vifaru wengine wasiokuwa wa aina hiyo kusaidia kubeba mimba. Ingawa shughuli ya leo iliyogharimu takriban shilingi milioni 10 ikiwa ni pamoja na utafiti wa shughuli hii ulioanza zaidi ya miezi 6 iliyopita haikufua dafu, ndiyo mwanzo maua yameanza kualika ukoka.
Tutaendelea tupate hizo mbegu, lakini hata tusipopata, kuna mbegu zingine tulipata akiwa mdogo.
Masaibu ya Sudan yakiwa kioo cha jamii ambayo bado haijatathmini umuhimu haswa wa utunzaji wa wanyamapori na badala yake kuendeleza uwindaji haramu. Kwa sasa Sudan yuko chini ya ulinzi mkali wa saa 24 siku 7 za wiki. Pembe zake ambazo thamani yake sasa ni ya juu zaidi hata kushinda dhahabu zilitolewa ili asiwavutie wawindaji haramu.
And I hope if we can't get the breeding of this animal, it will be sad to me because I take care of them like my young ones.
Ni muda tu ndio msema kweli iwapo Sudan ataweza kutoa mbegu za kuhakikishia uwepo wa kizazi kingine cha vifaru weupe wa kaskazini au la. Alex Kubasu, Nipashe Wikendi.